Simba kwenye dabi akimfunga Yanga itakuwa ni ubora au bahati nasibu?
Kwanza itabidi nione hiyo mechi itakuwa imeendaje, hapo ndo naweza kusema hapa sasa hii Mungu na masela hii au hii Simba ametisha. Kwa sababu kumbuka dabi zote mbili za mwisho pamoja na ubora wa Yanga, mapungufu ya waamuzi walisaidia Yanga pia kunufaika kushinda. Pamoja na ubora wa Yanga kuwadhibiti Simba, kuwashambulia sana, kupiga pasi nzuri, patterns za kuonekana, wanasema hey, Yanga sasa timu hii kweli timu. Lakini ile ngao ya jamii, tukio la mwisho la Kijiri kufanywa madhambi na Boka, mwamuzi alimeza filimbi, huenda ingekuwa penalty wangeshinda, hatujui, wangekosa hatujui, lakini ilikuwa haki yao kupata. Dabi ya mkondo wa kwanza wa ligi pamoja na uzuri wa Yanga, lakini Kibu Dennis alikuwa mchezaji ambao Yanga wamemshindwa kumkaba, madhambi kibao mpaka Kayoko akafungiwa. Hii ilikuwa inaenda pamoja na ubora wa Yanga. Sasa kama kuna kitu cha kuweka mzani kuwa fair, kwanza mwamuzi wa hiyo mechi awe na utimamu mzuri kwa maamuzi yake, atoe haki kwa timu zote mbili, hiyo moja. Lakini kama unaniuliza swali kwa kuangalia uwezo wa kucheza uwanjani, hii mechi Simba amefungwa.
Umekuja nilipokuwa na
Yaani kama unaangalia uwezo wa uwanjani, Diarra anachukua mpira, anampa Baka, anampa Job, Aucho anatani, Abuya anapiga kule.
Yaani wewe tayari Simba kashafungwa.
Pacome anafinya watu wake, anapiga kwenye box Mzize. Yaani hiyo Simba naona tayari amefungwa.
Sasa hiyo mbona kama wanacheza peke yao?
Lakini Sasa ili goli ufunge sio inabidi pasi uwe nazo wewe peke yako. Goli unafungaje pasi anazo Simba afu Yanga goli lake?
Yaani huyu alichokifanya ABISSAY ni kwamba hapo tayari uwanja umeshainama.
Ila
Ndio anachokileta hapa ABISSAY.
Yaani hapo timu ya ugenini inashambuliwa, sio? Ukiangalia uwezo wa uwanjani, naona Simba hana hiyo nafasi. Yanga imefunga sana kuliko timu yote. Jana kuna mabao 76 nadhani. Kuongeza matano mabao ni 81. Simba ilikuwa na mabao 58. Kuongeza goli moja 59. Kwa Yanga ndio timu inafunga sana hiyo performance. Yanga ameruhusu mabao 10 tu. Timu ambayo inaongoza kwa kuruhusu mabao machache. Hii ni hoja ya quality wise. Lakini sasa nikiangalia mazongezonge ya dabi kuhairishwa mara mbili na ndio mchezo wa kuamua hatima ya ubingwa wa msimu.
Ukishakuwa na batili. Ya ubingwa ya.
Hapa sasa Simba wanapata sababu ya ziada kujitaka kujitutumua kufika pale ili wakaze kufanya mechi hiyo ngumu kwa Yanga. Sio, umenielewa? Wataangalia wataona sawa wametuzidi hivi. Lakini tukiwafunga hii tunachukua ubingwa. Haya jamani, tukaze jamani. Lakini tukiwafunga hii tunawasimamisha miaka 4 wanakuwa baby. Tukiwafunga hii tunavunja rekodi yao kwa kutufunga mfululizo mechi 5 hawa. Jamani ndio kucheza tuwafunge jamani. Hii sasa inafanya kuwa ngumu.
Mechi inaenda kuwa ngumu.
Ehe, lakini kama ukiniambia swali la uwezo, nikiamka asubuhi mapema.
Unajua.